Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praises is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and may his peace and guidance be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Indeed, the best of speech is the book of Allah subhanahu wa ta'ala, and the best of guidance is the guidance of Muhammad alayhi salatu wassalam. And the worst of all matters is to innovate in this religion, and every such innovation leads to misguidance, and misguidance leads to hellfire. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us from the hellfire. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua, kwa kila nafasi, kwa kila neema ambazo ametuneemesha, neema ya uhai, neema ya Uislamu, neema ya iman, kwamba tuko katika hii dunia. Alhamdulillah. Nachukua fursa hii kuwaeleza kwa ufupi kuhusu Malindi Youth Projects. Ni fikra iliyobuniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, ilikuwa baraka na baraka hizo zikafanya kazi na hili jambo likawa. Jana alikuwa tumekaa pale tuzungumza, tukawa tukumbushana. Juzi tu alikuwa tumekaa tuzungumza kuhusu hili jambo, alhamdulillah, angalia leo limekuwa. Na yote ni nini? Penye nia pana njia. Ramadhani tulikaa tukaangalia situation ambayo iko katika mji wetu, situation ambayo iko katika vijana wetu. Hatujasema kwamba sisi tuko sawa, pia sisi tunataka kujikumbusha zaidi na kuongozana na kuelekezana katika njia iliyokuwa sawa. Tukaja na fikra hii,
Tukaipa miezi kadhaa. Kumbuka kuanzia Ramadhani ya mwaka jana ikafika paka Disemba, akawa bado tuendelea kuzungumza, ikafika paka January, alhamdulillah, tukaja tukafanya meeting kwamba hili jambo sasa liwe tayari litafanyika. Alhamdulillah, tukaungana tukatengeneza group. Na kitu muhimu katika hizi group pengine ningeligusia, mimi nilikuwa simjui Ibrahim, mimi nilikuwa simjui Abdullah, mimi nilikuwa simjui Muhammad, mimi nilikuwa simjui Abdurrahman. Lakini kupitia hii group tumejuana na sasa tumeshikana kama ambao tulijuana miaka mingi. Na yote nini? Ni ile kwamba nyoyo zikikusanyika kwa nia njema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujenga yule ukhuwa na undugu na mapenzi baina yetu sisi. Na alhamdulillah, hiyo ndio iliyotufikisha kufanikisha shughuli hii ya leo. Baada ya kuwa tumekubaliana kwamba tuunge group, tukaipa jina ya Malindi Youth Project. Kwa nini tukaiita hivi? Tulinasibisha na sehemu
na sehemu ile tuliyotoka, na kwamba zile challenges ambazo ziko katika maeneo yetu, kwamba zile problems ambazo ziko katika maeneo yetu lazima tuzitibu katika yale yale maeneo yetu, kabla kutoka kwenda kuwafanyia watu wengine da'wa, kabla ya kutoka ya kwenda kuwaelekeza watu wengine, lazima kwanza tuanze na pale palipokuwa kwetu. Msishangae mkasema, oh, mbona Ibrahim kwamba yutoka Mombasa. Nataka niwaambie Ibrahim asili yake ni Malindi. Naam, alisomea hapa kisha kwa dharura wakahamia kwenda Mombasa. Na ilimgusa alipoona kwamba kwa nini yeye kule Mombasa anafanya shughuli zaidi za kuhusiana na mambo kama haya, kwa nini tusije kuungana tukafanya katika mji wetu? Yani tukawa na ile ghera, tukachagua kwamba tuinasibishe na sehemu yetu ambayo ni Malindi. Kwa nini youth? Kwa sababu youth ni kijana, na kijana ni mtu gani? Kijana ni mtu ambaye ana matarajio mengi. Kijana ni mtu ambaye mwenye nguvu. Kijana ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya zaidi yule aliyemzidi umri kwamba ni mzee, kwa sababu bado yuko katika umri ambao ana nguvu za kufanya kila jambo. Na tukatengeneza logo, japo sasa hii siwezi kuiproject, lakini mtakuja kuiona pale nje, tutaikabana. Logo ile ina watu wawili, ukitaamali vizuri, kuna mmoja kama anamvuta mwenzake hivi juu. Sasa sisi tunataka kutumia wale professionals kumwokoa yule kijana ambaye yuelekea katika kupotea. Ndio utaona katika ile logo yetu kwamba anamvuta, anamuinusha juu ili awe katika nini?
yani awe anaelelea juu juu kuliko kwamba adidimie apotee kule chini. Naam, kueleza sisi ni kina nani. Sisi ni group ambayo hatuna matarajio ya kwamba tunataka chumo la kifedha ndani yake, isipokuwa sisi tunataka tu kuelekezana katika njia iliyokuwa ya sawa na kuwekana katika.
Katika manhaj Ambayo inakubalika katika dini yetu na vile vile inakubalika katika jamii yetu. Mission yetu ni nini? Mission yetu ni awakening the youth. Katika logo yetu pale chini utaona kwamba pia imeandikwa awakening the youth. Tunataka kumwamsha huyu kijana awe productive katika jamii yake,
Productive katika familia yake, awe productive katika shule yake, awe productive katika ile sehemu yoyote ambayo yeye atakuwa amefanya nini, atakuwa ambaye yeye amejihusisha nayo. Vile vile isaidie.
Yeye mwenyewe yule kijana imsaidie, na vile vile isaidie jamii nzima. Alafu project zetu ambazo tutakuwa tukizifanya kwa haraka haraka, hii ndio moja ya project ambayo ni Living Faith Conference ambayo tunaitarajia kuifanya kila mwaka inshallah. Huu ni mwanzo na tutarajia kwamba hamtotusahau katika dua zenu kwamba mtuombee hii Living Faith Conference. Leo imeanza mwaka wake wa kwanza, iwe annually, kila mwaka twaifanya. Leo tuwe twaifanya kwamba tuna wanafunzi, kesho tuwe twaifanya tuna wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi na wageni wowote ambao watakuwa wamekuja kujiunga na sisi. Vile vile tutakuwa na motivational talks ambazo motivational talks hizi tutazifanya katika mahalls tukialika watu. Tutakuwa pia tutazifanya katika maskuli tukizunguka, tutakuwa na tour za schools tukifanya za motivational talks ambazo zitatuhusisha sisi wenyewe pamoja na maprofessionals ili kusaidia wale ambao waliokuwa yani tuliojipanga kuwasaidia na pia kujisaidia nafsi zetu zaidi. Tutakuwa na youth camp kila mwaka, na hii tutakuwa tukiifanya sana sana katika ile holiday ndefu ambayo wanafunzi wengi huwa wanapitia changamoto nyingi sana, kwa sababu ile holiday ni miezi miwili, na wakitoka kule mashule zile nidhamu walizofundishwa kule skuli sana sana huwa zinapotea, yani aghlabia huwa zapotea, kwa sababu miezi miwili atakuja yule mwanafunzi, tunataka tumzoezeshe kwamba ajipangie barnamij ambayo itakamsaidia yeye katika ile likizo yake ili asipoteze. Ndio tutatayarisha hii youth camp, na alhamdulillah youth camp kama hii ilikuwa katika mji wa Malindi, pengine ni mwaka mmoja, miaka miwili ndio imekosa kufanyika kwa sababu ya dharura, lakini inshallah mwaka huu tutaiomba tukipitia katika mikono ya Taufik, tukipitia katika mikono ya wale watakaokuwa tayari kutusaidia inshallah, ili tuiregeshe youth camp kama hii, kwa sababu ilikuwa inasaidia sana. Tutakuwa na clean up programs. Hizi clean up programs zitakuwa ni clean up programs, tunasafisha misikiti, tutakuwa tukifanya usafishaji wa maeneo ya makaburi ambayo yamekuwa yametengwa, yani hayapati usafi. Tutakuwa tukifanya usafi maeneo hayo. Pia tutakuwa tukifanya clean ups za beach, tukifanya clean ups za maeneo yetu. Tutaanzisha yani ili mitaa yetu iwe safi, mitaa yetu iwe ni mitaa ambayo yenye kung'ara kutokana na usafi wa kimazingira mpaka usafi wa moyo inshallah. Pia vile vile tutakuwa tukitengeneza video reminders kuwakumbusha ndugu zetu ambao watakuwa wametufuata katika mitandao, kwa sababu alhamdulillah percentage kubwa yetu vijana tunatumia mitandao. Alhamdulillah, Facebook tuko, Instagram tuko, Twitter tuko, YouTube tuko. Natarajia kwamba mtatufuata katika maeneo haya kama vile tunavyofuata zile zingine ambazo twasikia raha tukiangalia. Kwa hivyo inshallah tutarajie kwamba mtatufuata. Tuna page yetu kama mlivyotangaziwa ya Facebook, Malindi Youth Projects. Tuna page katika Instagram ambayo ni malindi.youth.projects. Alafu inshallah tuko na YouTube yetu ambayo kongamano hili video zake zitapatikana hapo, inshallah mtatufuata na video reminders zingine zitakuwa zikiwekwa katika vitu kama hizo. Kabla sijasahau kumalizia, tunafungua membership kwa yule anayetaka kutuunga katika kikundi chetu inshallah, kwa sababu ya kutayarisha na vile ni mwanzo kutayarisha kongamano kama hili, njia ambayo tutakuwa rahisi kuitumia tungependelea, kwa sababu nyinyi ni vijana, mnapokwenda nyumbani mtufuate katika ile mitandao yetu. Mtu anayetaka kutuunga atume message katika Facebook, atume message katika Instagram. Pia kuna namba ya WhatsApp 0723824177, 0723824177. Anayetaka kuunga group ya WhatsApp pia inshallah tumefungua chances kama hizo za kuwa member inshallah. Shukran jazila wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kukaa Kabla ya kwenda kukaa, through your permission my chair, na swali nataka kukuuliza. Haya, bismillah, nafasi ni yako. Kongamano hili limeandaliwa kwa vijana wa Malindi peke yake, kweli urongo?
Kwa sasa.
Kwa sasa miaka 5, kwa niaba ya wanaotusikiza huku na kwa niaba wale ambao wanatutegea ama wanaotufuata live kutoka kwa Facebook kwa sasa, malengo ya Malindi Youth Group kwa miaka 5 inayokuja tuione wapi?
Inshallah tunatarajia kwamba tutaipata katika mitandao yetu kwanza, ambayo itakuwa iko wazi, tuna stream live kupitia channel zetu za Facebook na YouTube na nini. Pia inshallah tutatarajia kwamba tutapata kuiona live katika channel za Kiislamu kwa wale ambao watakaoweza kuhudhuria hapa. Maanake tunatarajia kwanza tunaianza locally, alafu tunai upgrade isonge mbele. Inshallah mtatupata katika Africa TV, Radio Salam, mtatupata inshallah.
Inshallah. Shukran, jazakumullahu khair ndugu yangu kwa jibu lako hilo.